Mimi ninapokuwa na usafiri wangu na kuja kupasisha karakana, nitaletewa kesi kibao kupitia usafiri wangu, mara indicator mkono kulia haiwaki, mara sijui nini mipira hii haina kashata. Lakini hapo hapo ninapotoka nje tu nakutana na mapapasi wanakuambia bwana, nipe 150,000, mimi kazi yako niimalize. Na kweli unafanya hilo zoezi, unawapa 150,000, ukiangalia hakuna mpira uliotiwa, hakuna indicator inayowaka na chuma ile pale inapasi na maisha yanaendelea. Hilo ndio tatizo langu mimi.
So mtu unaendesha bodaboda umepakia abiria umevaa singlet makwapa nje, si vizuri. Hata mkinuna ndo nishasema. Hawa muwape sheria. So mtu kapakia abiria kiguo hapa, sijui kama mtu kapakia abiria sijui kikwapa, inakuwa si uzuri, na watu wananuna, mimi nawaambia. Kwa hiyo wape amri.
Ninayo. Wakati huo kuna Muhindi ndo silver. Nimepata leseni yangu hiyo. Sasa ninachoongea hapa jamani, wakubwa zangu, niambieni hivi. Kazi ya bodaboda ni kazi kama ya ofisi, lakini inaonekana ni kazi kama ambayo ya kihuni, ya kishenzi. Kwa sababu naongea hivyo, leo unapewa shilingi 5,000 unampeleka mtu huko. Ukifika huko mtu yule anakugeukia anakupiga ngeta. Ngeta, unatoa simu, unatoa hela, unatoa na Honda yako, lakini huonekani wewe. Anaonekana bodaboda tu ndo muhuni, lakini ya bodaboda hawayaongei.
Jamani, sie tunaomba huko juu huko askari jamii, gari zinalazwa njiani, kwa maana ikipita gari hii moja tu, sie bodaboda hatuna pa kupita. Kwa hiyo tunaomba huko juu gari zisiwekwe njiani. Hilo langu mendo kubwa ninalowaomba.
Unajua, katika masuala ya leseni ukisema ufuate kihalali wanakusumbua. Hata katika mambo ya kupasisha watakupitisha kushoto na watakuhangaisha tu. Kwa mfano, tukichukua mfano, unaenda unanunua bodaboda dukani. Ukinunua ile bodaboda unapewa namba plastiki. Bimaana kwamba yule alotia yale maplastiki anakuwa kama vile hana akili. Kwa sababu gani? Ukienda karakana kupasisha ile Honda ni mpya, lakini yale makaratasi tu watakataa kukupasishia na watakupitisha kushoto. Sasa wawaambie kabisa wale ambao wanafunga zile bodaboda kule madukani wasiweke yale maplastiki. Hilo la mwanzo. La pili, katika hii jumuiya yetu ya bodaboda, ningependa kwa sisi madereva wa bajaji na bodaboda wakatutafutia shule yetu, bimaana kwamba tukakae tusome ili watupe leseni wao. Mimi ni mwendesha baskeli, huwezi kunilinganisha na dereva wa bodaboda kwa sababu huwezi ukanichanganisha mimi kitunguu ukanichanganisha na tungule sehemu hii moja, itakuwa si kweli. Hivyo mi naomba kwa uongozi wetu wa bodaboda wafanye mpango tupate skuli yetu sisi wenyewe bodaboda na bajaji, tukasome pale pale, tupate na leseni zetu pale pale.
Kwamba kuna fomu ambazo viongozi mmeziandaa za vijiwe na fomu hii unaichukua kwa sheha. Sasa sisi bodaboda wa mwanzo ambao tulikuwa tuna utaratibu wetu na tulikuwa tuna viongozi wale walitotolea fomu tukajaza. Baada ya kujaza tukalipia kwenye vijiwe. Je, hawa wengine ambao wamekuja wao ndo wasilipie au na wao wanatakiwa wafuate utaratibu wa kijiwe chetu? Lakini swala la pili ni kuhusiana na swala la kule braza kule. Umesema kwamba kuna unakwenda kusomea pale, then baadaye ukianza kusomea unakuja unapewa kikoti pamoja na beji. Sasa mimi nataka kujua hii beji na hichi kikoti pia navyo unalipia au hivi unapewa bure baada ya kusomea kule? Mfano.
Ina maana kwamba sisi kwa mfano kama limetokezea tatizo, nyinyi muweze kutusaidia. Unakutia kuna baadhi ya sehemu bodaboda wanaibiwa, kuna baadhi ya sehemu bodaboda wanaporwa. Kwa hiyo Yakitufika sisi yale matatizo yetu kama bodaboda tumfate nani? Kwa hiyo ile kujiunga, tunatoa pesa katika hiyo jumuiya katika kujiunga. Je, sisi tunapata faida gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukitizama sheria zilizowekwa ni nyingi, kwa sisi vijana zinakuwa ngumu. Kwa mfano, unamkutia kijana kamaliza tu form 4, hana pa kuelekea. Kuna bosi anamwambia bana, kuna Honda, mimi nakupa mkataba, sio yake, yeye afanye kazi kwa siku apeleke 10,000 mkataba. Hapo hapo namwambia kijana huyo atafute leseni sijui 300,000 zaidi, inategemea na chuo, akapasishe, kuna sijui makorokoro tele. Kwa hiyo kwa yeye itamlazimu avunje sheria ili kusudi aweze kujipata, kwa sababu pale ndo kwanza anaanza, hajapata kile cha kuweza kujipangia. Sijui. Kwa hiyo mnapopanga zile sheria pia na sisi mutufikirie pia, je, huyu kijana anaomaliza form 2, kwa sababu kwa mtu msomi si aghlabu kufanya kazi ya bodaboda, ni wachache sana ambao wanafanya kazi hizo. Lakini je, huyu anaomaliza form 2, form 4, je, ile pesa ile ataipata wapi? Yeye mwenyewe ile uwezo wa kuweza kumiliki ile Honda. Kwa sababu hapa kwa mtu ambaye kamiliki, nadhani hata manake katika si 90% basi tuko na mikataba. Manake mtu kapoa Honda mkataba kwa siku apeleke 10,000 ndo kama hivyo. Sasa je, hizo sheria kama hizo yeye ataziweza vipi kuweza kuzitekeleza hali ya kuwa yeye mwenyewe unamkutia ile uwezo wa kuweza kuninilia ana nini yangu mimi hayo.
Anachokisema kikawa ni sahihi, lakini kwa uzoefu mdogo ambao unakaa nao pale inawezekana si sahihi. Kwa nini? Unapokuja na chombo chako ambacho hakikukamilia, kina mapungufu, tukikurejesha, ukikumbana na watu ambao wanasema nitakurejea tena kukupasishia, huyo bwana hakufika kwetu, na dokumenti yako kama unataka kuhakiki niilete uone kama ni dokumenti sahihi tuliyoileta na tuliyoitoa kwetu, kwa sababu hayo yapo mengi. Wengine hawapiti kabisa, wanawapa hao watu hao, wanapata document sahihi, muhuri unaona umekaa vizuri na kila kitu, lakini wakati tukija tukihakiki haitoki kwenye mamlaka zetu. Kwa hiyo msiamini hicho ambacho mnafanyiwa. Ulichoambiwa ukarekebishe, karekebishe, urudi eneo lile lile. Utakapokwenda kwa mtu mwingine atakupasishia kweli na atakupa dokumenti ambazo unahisi ni sahihi, lakini tukija kuzikagua sizo. Kwa hiyo leta dokumenti yako tuhakiki, ili tuone kwamba ulichofanyiwa kiko sawa, na kama si sawa tutaanza kuchukua hatua na kutusaidia na yule alokusaidia, ili mambo yanyooke.
Kama tulivyozungumza mwanzo, ukiwa hutaki hii kusumbuka, ndio matokeo yake unapata vitu feki. Tupo hivi karibuni tumezifuta leseni 600. Kwa sababu gani? Leseni zile zote ni feki. Na bahati nzuri tukawaita walilopata zile leseni, tunamwambia hebu tupe, ulifanya taratibu gani ya kupata leseni? Yeye anakuambia tu mimi nilitoa 200,000 nikaambiwa nikapige picha nikapewa leseni. Wao wenyewe wamekubali.
Ina maana kama kiongozi wa kituo kasajili braz, ikifika kuanzia mwezi wa 8 anatakiwa aje na risiti zake na usajili wake. Akishakuja ofisini anapewa fomu ambayo fomu hiyo itapatikana kwa shilingi 5,000 kwa vile ambavyo vilivyokuwa vimesajiliwa. Anakwenda ile nafasi kujaza, na ina nafasi ya kwa sheha. Maana ya kuipeleka kwa sheha, sheha aone umuhimu wake na ushiriki wake katika kituo, katika shehia yake, kwamba atambue kwamba shehia yangu nimeletewa fomu, nimekubali Garagara pawepo kituo.
Sasa mimi napenda kumfahamisha kwamba wewe kwanza ulikwisha kuanza kufanya makosa kwa sababu wewe umepakia mshikaki. Mshikaki ni kosa, tena thamani yake ni penalti yake ni 80,000. Umeona? Kwa maana hiyo wewe unapopata ajali unaambiwa lete leseni yako kwanza. Ile leseni tunaitizama iko valid, halali, inakuruhusu kutumia kile chombo. Halafu unapoambiwa chombo kifanyiwe ukaguzi. Ukaguzi ni kama upi? Ukaguzi kwamba kile chombo siku nyingine ulikuwa unakiendesha wewe hakina breki, ndio maana ukapata ajali. Siku nyingine gari ilikupita mbele, kama ulikuwa na breki ungekanyaga breki ingesimama. Kumbe siku nyingine ilikuwa breki hamna. Tulieni, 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 tulieni.
Tulieni sisi bodaboda oye! Bodaboda safi!